Sasa ndio uzao huo sasa umefikia wakati wake. Kwa hiyo tunaiona hapa, hii ni kumbukumbu tena, ni makumbusho kuhusiana na yale ambayo Mungu anajikumbusha katika yale ambayo alisema na Ibrahimu. Sasa anayatamka kwa wao wale ambao sasa waliokuwa wamekusudiwa, ambao ndio taifa la Israeli. Lakini kipindi hicho hawa hawakuwepo. Lakini Ibrahimu aliambiwa utaenda kulala na baba zako, lakini mimi nitafanya hiyo baada ya miaka hiyo. Na imefika wakati ambapo sasa Mungu anatimiza ile kazi ambayo alikuwa amesema. Anasema naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Hapo ukiangalia unaona taifa la Israeli, Mungu anatoa tamko lake kuwatenganisha na laana. Yaani ni kwamba ni taifa ambalo laana haipaswi kuhesabiwa kwao. Chochote kile ambacho kinachohusu laana si sehemu yao, sio sehemu yao, ila ni sehemu ya wale ambao ni watesi wao, maadui zao. Kwa hiyo Bwana anawatenga na kuwasikizisha masikioni kwao kwamba hiki wema wote nitawatendea nyinyi na kuwafanya muwe taifa, muwe wengi kuliko baba yenu alivyokuwa, kuliko baba zenu alivyokuwa. Ibrahimu alikuwa na uzao baada ya kumzaa Isaka, lakini uzao ule haukuwa mwingi kama jinsi ambao hawa wanaokwenda kuzaliana. Na hawa wanakwenda kuzaliana kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana alilitamka tokea kule nyuma. Kwa hiyo swala la kusema kwamba kuna tasa, kuna sijui nini, hakutakuwa na kuharibika mimba, hakutakuwa na, yani hiyo sio portion, sio sehemu ya taifa hili ambalo Bwana amelitamkia mema na alilikusudia mema tangu huko nyuma kabla wao hawajakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anasema mstari wa 9, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Naona hapo, ukiangalia hapo unaona kabisa hakuna huzuni ambayo inatakiwa isikike na aidha kuonekana kwa taifa hili, kwa sababu huzuni sio yao, na Mungu ameiondoa huzuni kwao, na ni kwamba chochote watakachogusa kitapanuka, chochote atakachogusa, atakachofanya kitabeba uheri kiasi kwamba kitakuwa kimebeba baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu kinatokana na mkondo ambao ndio huo tunaosema sasa, mkondo ambao umezaliwa na Mungu, kwamba ni uzao wa Ibrahimu, mahali ambapo Mungu alitolea tamko lake. Sasa kile kizazi ambacho kimetokana na Ibrahimu, chochote ambacho hakifai, kibaya, hakipashwi kuonekana huko. Na kama ndivyo ilivyo pia kwetu sisi kanisa hata leo, kwamba kama sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika kulingana na Biblia. Mbegu isiyoharibika ni mbegu gani? Ni mbegu ambayo ndio Kristo Yesu, ambapo Kristo Yesu alikuja duniani akatuzaa, na yeye hakuwa amebeba, yeye hakuwa mbegu iharibikayo, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu. Na kama yeye alikuwa ni Mungu, ina maana ndani yake kumebeba heri, ndani yake kumebeba uzima, ndani yake kumebeba kusiko na mwisho. Ndio maana kanisa linaishi kwamba halitakufa, kwamba limevuka mauti. Kuvuka mauti kwa sababu tumezaliwa na mbegu ambayo haina mipaka ya kuishi. Kwa hiyo kanisa haliwezi na halitakiwi kuwa na mipaka ya kuishi. Kanisa halipaswi kuwa na mipaka ya chochote anachokifanya, ama kwa maana kwamba kanisa anatakiwa atembee juu ya kila kinachoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama kisichowezekana.
Kanisa anatakiwa atembee juu ya hicho kisichowezekana. Lakini ukija ukiangalia utakuta hatuko huko sasa. Lakini kisababisho ni nini? Ndio tunamkuta huyu sasa nafsi. Nafsi sasa anakuwa sababisho kubwa. Sababisho kubwa la hayo ambayo tulioandikiwa yasiweze kutufikia, ambayo ndio tunaochukua mfano wake kwa hawa taifa la Israeli, ambaye tunaona kwamba anasema yeye Mungu mstari huu wa huo mstari wa 9 mwishoni pale anasema na katika uzao wa ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Kwamba Mungu kama alivyofurahi kupitia Ibrahimu, tukifahamu Ibrahimu alikotolewa, alitolewa kwenye miungu, akiabudu miungu wa baba zake. Lakini alipoambiwa toka na uende mahali nitakapokuambia usikokujua, hakuuliza maswali. Lile jambo lilifurahisha moyo wa nani? Wa Mungu. Akaondoka akaenda asikokujua. Ndio maana anasema kama nilivyojifurahisha kwa baba zenu, kwamba utii ambao Ibrahimu alikuwa nao, akaenda na alipofika kule, sawa, aliondoka na Lutu, lakini tunazungumzia utii wa yeye kumsikia Mungu asiyemjua. Maana huo ni ule wakati ambapo Mungu alikuwa hajulikani tena. Kwa hiyo yeye alimtii Mungu asiyemjua, akamwacha Mungu anayemjua. Lakini ukija ukiangalia kanisa leo, yule mtu wa kale ambaye niliyemzoea siko tayari kumwacha, nikamtii Mungu. Sasa kama siwezi kumtii Mungu kwa maana ya kile ambacho kimepingana na mapenzi yake Mungu juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya wokovu na everything, alafu kuna kitu kinanishikilia kule nyuma na mimi siko tayari kukiacha hata niweze kwenda. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu amepoteza furaha yake kwa kanisa, na ameipoteza furaha yake kwa kanisa, na hapo ndipo mahali ambapo kanisa limeshikiliwa. Lakini kanisa limeshikiliwa, ni nini kilichoshikiliwa? Ni nafsi sasa ndiyo iliyoshikiliwa. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yanakaa ndani ya nafsi, na kwa sababu nafsi imekataa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ibrahimu alifanya maamuzi yaliyo sahihi asiyoyajua. Yeye alimjua miungu ya baba zake, alijua kila kitu alichokuwa anafanya kwa ajili ya miungu. Lakini leo anakutana na mtu anasema mimi ni Mungu mwenye enzi. Enzi gani? Mimi sijui enzi. Enzi ni nini? Mimi niko hapa duniani, nimetoka kwenye, ni kama mtoto mmoja akaulizwa, wewe unamjua Mungu? Akasema mimi simjui Mungu. Unamjua Yesu? Simjui Yesu. Sasa wewe nani alikuleta duniani? Akasema ni mamangu. Mamangu ndio Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu alinibeba miezi 9. Sasa ufinyo wa ufahamu wa kanisa ndio ufinyo huo sasa. Ufinyo wa kutokujua kwamba sisi tumetokana na nini? Kwamba tumetokana na mbegu isiyoharibika. Tumetokana na mbegu isiyobeba mwisho. Kwa nini mimi kwangu kuna mwisho? Kwa nini kwangu mimi kuna kila kitu kimeisha, kila kitu kimekwama, kila kitu hakiwezekani? Huo mwisho umetokana na nini? Ni kile ambacho nafsi yangu inakijua, ni kile ambacho nafsi yangu inakifahamu, ni kile ambacho nafsi yangu imekaa hapo, ni kile ambacho nafsi yangu inajiona. Kwa hiyo nikawa mimi huyo ambaye ni wa kukwama, nikawa mimi huyo ambaye hakuna kinachowezekana. Na hata leo tukajikuta mambo mengi ambayo shetani tukawa tumefungua mlango kwa kumhuzunisha Mungu, na shetani akapata mlango wake. Lakini tunamuona hapo nafsi ndiyo ambaye msababishaji wa yote hayo, na kwa jinsi hiyo. Lakini tunamuona hapa Mungu anazungumzia nitafurahi tena juu ya baba zako ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Hapo pana sitaki kupazungumzia hapo, tutakuja kujifunza huko baadaye. Lakini anaposema kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, manake ni kwamba hata ukasikia amesema nini, neno lake limesema nini, yaani mimi sipashi kuwa na swali, sipashi kuwa na kujiuliza, kwa sababu maswali na kujiuliza yanaturudisha kwa adui ya kutokuamini, yanaturudisha kwa adui imani, yanaturudisha kwa adui ushirika, yananirudisha kwa adui uelewa. Si unaona? Wote hao wanakuwa wanahusika wakati ninapokuwa stubborn, wakati ambapo ninapokuwa sitaki kuelewa, najifanya kama vile sielewi. Sawa, hakuna mtu anaweza akasema haelewi. Si hata sasa hivi nafundisha, si hata sisi tumefundishwa. Lakini utakuta mtu mwingine ataondoka anarudi kule kule. Na ameambiwa hapa Yesu anarudi, atarudi kule kule. Tumeambiwa Yesu yuko malangoni, lakini mtu anarudi kule kule. Anatoka anaacha kila kitu hapa, anaenda zake. Anamuona Yesu hata ana miaka 1000 tena mbele atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mfano huu ambaye mstari wa 11 ndo nakuja kumalizia hapo, anasema kwa maana maagizo hayo nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakaye tuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, ili li katika kinywa chako na moyo wako. Ndio pale tukasema kwamba nikisema tu kwa kinywa bado sitafanya kitu, lazima na moyo uhusike, kwa sababu moyo unakaa kwenye nafsi. Maneno yangu hayako kwenye nafsi, maneno ni matumizi ya mwili, lakini moyo sasa ndiyo kitendea kazi kimojawapo cha kwenye nafsi. Kwa hiyo moyo unatakiwa uhusike, maana ndiyo mahali ambapo inahifadhiwa kile ambacho kinachotakiwa. Sasa tumesema kwamba wale ambao waliowekwa, walioandikiwa, walioonekana, wamesemwa, wamezungumzwa, habari zao zimewekwa kama maonyesho haya ndani ya Biblia hii. Hii sasa ndiyo kumbukumbu yetu tuweze kujifunzia hapo. Ni kwamba tuweze kujua jema na tuweze kujua baya, tuweze kujua makusudi ya mema, yani jema, na makusudi ya mabaya, tuweze kujua mema yametoka wapi na mabaya yametoka wapi. Ndio maana hawa tumeandikiwa hapa, tusingeweza kujua ila kwa ufunuo wake Roho wa Mungu. Lakini Bwana amewaweka hawa ili kututengenezea wepesi wa kufahamu katika akili, wa kufahamu katika akili, ndiposa maisha yangu ya kuishi hapa duniani yanayohitaji akili yaweze kuenda sawasawa na Mungu, yaweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hapo sizungumzi habari ya rohoni, nazungumza habari ya maisha yangu ya kila siku ambayo inahitaji akili ndio iweze kuniendesha mimi katika hayo. Mweke Roho Mtakatifu pembeni leo. Tunazungumza habari ya akili yangu, nazungumza habari ya moyo wangu, na tunazungumza habari ya nia ya moyo wangu na hisia zangu. Hisia zangu zinakaa kwenye nafsi yangu, nia yangu iko kwenye nafsi na moyo wangu uko kwenye nafsi. Hisia ziko kwenye nafsi na ufahamu wangu uko kwenye nafsi. Sasa nisipoweza kutambua kupitia haya ambayo nimeeleza kwa kifupi kwamba kujua jema ama mema na mabaya, kujua makusudio ya mema ni nini na makusudio ya mabaya ni nini, kujua mema yametoka wapi na mabaya yametoka wapi. Kwa kukosa elimu hiyo ambayo inatokana na hii makumbusho yetu, hii museum, mimi nitaita Biblia museum yetu, ambaye imetuwekea vielelezo. Ndio maana unakuta kwamba leo kile ambacho ni kibaya machoni kwa mwanadamu anakiona ni kizuri, anakiona ni chema. Ndio maana mtu anaishi kwenye dhambi bila kujali, bila kujua na bila kuona bugdha katika kuishi kwenye dhambi hiyo.
Awe ameokoka awe hajaokoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajajua ama hajaelewa ama hajataka kujua hawa walioko humu ndani ya Biblia wana kazi gani juu ya maisha yake. Kwa hiyo Biblia ikachukuliwa kama kitabu cha historia, kwamba kinatupa sisi history ya habari zilizopita. Lakini hapa kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho kuna maisha ya kila mtu ambaye aliwahi kupita hapa duniani na hata sisi tunaoishi na watakaokuja. Maisha yetu yako humu ndani. Sasa maanake huku ndio kuna kabila letu, huku ndiko kuliko na tabia zetu, huku ndiko kuliko na asili yetu, iko huku. Sasa katika hilo jema na hilo baya ambalo katika Biblia nimewekewa ili ama wale walioandikiwa humu wamewekwa ili basi niweze sasa mimi kupambanua. Ndio maana Mungu akaachilia iko roho ya kupambanua. Hiyo roho ya kupambanua, shetani akawaletea watu pepo la utambuzi. Alafu mtu anasema ni roho ya kupambanua. Roho ya kupambanua hayuko kwa ajili ya kupambanua mapepo, sio kazi yake hiyo. Yesu asifiwe sana. Sio kazi yake. Roho ya kupambanua kazi yake ni kunipa mimi kupambanua haya ninayosema na wewe juu ya mema na mabaya katika maisha yangu. Huwezi kusema kwamba una roho ya kupambanua, kwamba wewe unapambanua mapepo ya watu ambayo hiyo roho ya kupambanua imeshindwa kupambanua pepo linalokutesa wewe mwenyewe. Wewe huoni kama hapo kuna contradiction ya hali ya juu sana? Shetani yuko kazini na amefanya vitu ambavyo hakuna mtu anayeelewa. Mtu anaona kwamba kwa sababu naona nimeona hiki basi natoka. No, sio kila kitu unachoona kinatoka kwa Mungu. Sio kila roho ambaye inayotenda kazi inatoka kwa Mungu. Na leo ndio tutajifunza zile roho zinazokaa ndani ya nafsi za wanadamu zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba ni roho ya upambanuzi, kumbe sio roho ya upambanuzi. Roho ya upambanuzi imewekwa kwa ajili ya kunisaidia mimi ili niweze kupambanua kati ya mema na mabaya, ili kuishi kwangu hapa duniani niweze kumpendeza Mungu. Ni watu wangapi wanaona mapepo kila siku, lakini wana matatizo wenyewe kibao? Sisemi matatizo ya kukosa pesa, sisemi matatizo ya kukosa kazi, matatizo ya kwenye nafsi zao. Na matatizo yaliyoko kwenye nafsi zao hayatokani na kitu chengine chochote isipokuwa mabaya yaliyoko ndani yao. Sasa huyo roho wa kupambanua anawezaje akafanya kazi ndani ya mtu huyo? Ina maana roho ya kupambanua imeshindwa kufanya kazi ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo pepo la utambuzi ndio limekaa hapo sasa kwa kumtengenezea mazingira ya kuona kwamba yuko salama, kwa sababu ndiyo kazi anayofanya shetani. Ananitengenezea mazingira ya kunionyesha kwamba niko salama kwa sababu naona hiki, lakini kumbe Mungu mwenyewe hahusiki katika hilo, wala zile karama zake zinazozungumzwa katika Biblia hazihusiki, kwa sababu zile karama zinazozungumzwa katika Biblia zina mkondo wake, na ule mkondo ndio ule anaosema hakuna kinyonge kitakachopita mahali hapa. Sasa kinyonge kilichoko ndani yangu kimefikaje pale na kikapata access ya Roho Mtakatifu kuachilia roho ya kupambanua ipenye ndani yangu na ikakaa ikafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye masikio na asikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujua mema na kujua mabaya, ili katika yale mema ndipo niweze kujua, yani ndipo niweze kumjua Mungu, kwa sababu ile roho ya kupambanua itakaponipa mimi kupambanua mema na mabaya, ndipo nitakapoweza kumjua Mungu na yale yatokanayo na Mungu. Kanisa limekaa limechanganyikiwa. Unakaa unafundisha watu, unafundisha, ukimaliza kufundisha ndio umemwongezea maswali. Sasa maswali haya yanatokana na nini wakati neno la Mungu ndio limebeba majibu? Si ni kuchanganyikiwa? Kwa nini tunachanganyikiwa? Ndio kwa sababu hii. Kwa sababu ile roho ya kupambanua haipo. Nina roho ya ni pepo la utambuzi. Kwa hiyo pepo la utambuzi hawezi kunipambanulia habari za Mungu, maana sio kwangu. Ndio maana kila siku utamsikia mtu anasema anaona, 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 lakini anaona nini? Mtafute katika ulimwengu wa roho, kazi yake anaona mapepo. Ndio kwao huko, kwa sababu ndio roho aliyobeba ndani yake. Utanielewa tu tukifika mbele.
Mtanielewa, tuna Mungu anipe neema ya kuweza kueleza kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hiyo roho inakaa ndani yangu haina uwezo wa kupambanua habari njema kwa ajili ya Mungu kwangu, kushindwa kupambanua kwangu mema na mabaya, hata nikajua kwamba hii ni mbaya nisikaiache, sijamjua Mungu. Sababu ile roho inatenda kazi ndani yangu ili mimi niweze kumjua Mungu na nikae naye. Inaposhindwa kutenda kazi ndani yangu, siwezi kumjua Mungu na siwezi kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ile roho njema ambayo tumesema mabaya na mema, nitaita njema, nitaita mema, vyovyote vile. Ile roho njema ni roho inayotoka kwa Mungu, kama nilivyosema, ndio itanipa mimi kumjua Mungu. Nitakuwa very comfortable. Yaani amani ambayo ndio nimetangulia kusema mwanzo, Kristo Yesu alituachia, ambayo kanisa haina hiyo amani, ni kwa sababu ndio hiyo. Kanisa ama baadhi ya watu, sisi kama kanisa hatujaweza kujua yaliyo mema, ambayo kwa kushindwa kuyajua yaliyo mema hatujarudi mahali tulitakiwa kuwa. Wapi? Katika lile kusudio la Mungu kumuumba mtu. Mungu alipomuumba mtu, alimuumba kwa kusudio la kuyajua mema tu, hakukuwa na mabaya. Mabaya yalitambulika kwa mwanadamu ama kwa mtu Hawa alipofungua masikio yake kwa Ibilisi, ndiyo mabaya yakaingizwa ndani yake, akajua mema na mabaya, na mtazamo wa kutazama kwake ukabadilika. Ndio maana leo hata kanisa ukalibeba namna gani, mtazamo umekaa kombo. Kombo wapi? Katika ule mtazamo ambao Hawa aliangalia akasema mti huu wafaa kwa chakula. Ndio maana hata mtu utafundisha, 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 akitoka hapa, ulisikia alipokuwa anasema ni nini hiyo? Mtu negative thinking, mawazo potofu, mawazo mabaya, mawazo yaliyo kigeugeu, mawazo yaliyo kinyume na Mungu yanatokana na nini? Yanatokana na ile roho mbaya sasa ile, kwa sababu ndani ya mtu huyo hajajua yaliyo mema, hajayajua yaliyo mema kwa sababu hajarudi kwenye Mwanzo na 2, bado anaishi kwenye Mwanzo 3. Kurudi kwenye Mwanzo 2, Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni pale mahali mtu anaishi katika yale mema aliyokuwa amekusudiwa kuyajua. Ndio kile ambacho tunasema kwamba nikiishi katika hayo ambayo nilikusudiwa kuyajua, maisha yangu yatakuwa kama alivyokusudia Mungu yawe. Maisha yetu yanashindikana kuwa kama alivyokusudia Mungu yawe kwa sababu bado hatujarudi tulitakiwa kurudi, hatujakaa mahali tulitakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujua mema kama kujua njema kutoka kwa Mungu, na pia kujua mabaya hayo kutoka kwa shetani. Yaani niweze kujua roho ya kupambanua initambulishe. Huyu mtu hata kama anasema na mimi vizuri, lakini kuna hila ndani. Mimi ninampenda Roho Mtakatifu. Hichi ninachosema na wewe ukikifanyia exercise kikawa uhalisia kwako, hautapata tabu. Hautapata tabu na wanadamu. Utawaacha wanadamu waende zao, wapige makelele, wakuseme, wafanye wanavyotaka kufanya. Wewe uta mind your own business. Tunasumbuka. Oh, amenisema. Kwa nini amesema hivi? Kwa nini amesema? Hiyo yote ni shida iko ndani ya mtu. Ni shida iko ndani ya mtu kwa sababu yeye nafsi yake bado iko huko porini na hangihengi. Haijarudi mahali inakotakiwa kuwepo. Ikirudi pale ukayajua mabaya yatokao kwa shetani, unasema amesema. After all, asiposema mdomo utanuka. So mimi amenizuilia. Na ukifikia hapo hautashindwa kumkabili mtu, kumsaidia, kumuonya, kumkaripia. Leo tuko hapa hata watumishi wa Mungu, lakini wako wengine hawana uwezo huo wa kumkabili mtu na kusema naye. Huo sio ujasiri unaotoka ndani ya mtu, ni ujasiri unaotokana na hapa tunapojifunza sasa. Yeyote ambaye amerudi akaingia kwenye Mwanzo sura ya kwanza, unajua naita Mwanzo sura ya kwanza ili nisitoe maelezo mengi. Mwanzo yani kabla ya anguko ndo namaanisha hivyo.
Yeyote ambaye anarudi na kuingia kwenye Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, yani akarudi kwenye ule uhalisia wa uumbaji, akakaa pale, hata mtu awe mrefu namna gani, hata awe na cheo kiasi gani, hata awe na pesa na kiasi, hata awe nani, akikosea atakwambia. Inapotakiwa kuonya atakuonya. Tena akikutazama wapi? Machoni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ndio ujipeleleze, utajua wewe, jitafute sasa hapo. Una uwezo gani wewe wa kuweza kukabiliana na? Wachana kumkabili shetani. Kuna watu wana ujasiri wa kukabiliana.